Taja timu ya vikombe viwili.
Duniani kweli mwalimu?
Taja, niokane mimi muongo.
Madrid.
Real Madrid na kimoja, wekee kingine sio kombe bwana.
Bana silo.
Sikiliza brother, ambao wajuzi ambao wale Kaizer Chiefs nao wamenyang'anywa kwa vikombe hivi viwili, Kaizer Chiefs wamenyang'anywa kimoja. Usikone ufahamu timu ya vikombe viwili msimu huu ni Yanga peke yake. Hili Yanga aonekane ni mbovu na sio nzuri. Taja timu katika ardhi ya Tanzania mwenye vikombe. Hiyo timu nzuri imepiga mara nne mfululizo, ni nzuri hiyo?
Umepiga mara ngapi?
Mara nne mfululizo kama nimemkondo ndo nzuri. Yaani timu ambayo mpaka sasa hivi inazurura, unasema ni nzuri? Sikiza mdogo wangu, sikiza mdogo wangu. Usitumike. Usitumike. Waambie dunia timu bora kwa sasa. Leo tunamaliza mwaka 2030. Au 20 ngapi? 24, si ndio? Tarehe 30 mwezi 24. Umerelax eh?
Yanga kweli mmejipata.
Sikiliza, sikiliza mdogo, sikiliza mdogo wangu. Sikiliza. Sikiliza. Amna huyu mdogo wangu. Umesikia? 2024. Timu ambayo tunasema tafunga mwaka. Timu ambayo yenye mafanikio inabaki ni Yanga Sports. Hiyo haina mjadala. Yanga ndio timu pekee duniani. Inawezekana duniani. Katika ardhi ya Tanzania, timu ambayo haijawahi kupata misukosuko aidha ya kushuka daraja au kwenda kugombania playoff ni Yanga peke yake.
Tangu ipande.
Tangu iumbwe, sio kupanda, tangu iumbwe. Kuna kupanda na kuumbwa.
Mwalimu sio
Yaani tangu Yanga iumbwe mwaka 29 hata 35 kuanza kuta Yanga Sports. Hakuna timu design kama hiyo. Simba ameenda mara tatu mfululizo. Mwaka 87 kutaka kushuka daraja, 88, 89. Kuwa timu pekee katika ardhi ya Tanzania peke yake yenye historia ya kipekee yake haijawahi kushuka daraja au kunusanusa kushuka daraja ni Yanga peke yake. Wewe wasemaje timu ambayo unasema haina mafanikio? Mafanikio maana yake wanga wa jamii. Relax.
Mwalimu, shukrani sana.
Karibu tena.
UBA TV, excellence is our signature.